Habari zenu Wakenya wenzangu, ni matumaini yangu kwamba mwazima. Jina langu naitwa Alamin Somo. Alamin Somo, nachukua fursa hii kuweza kumjibu makamu wa rais. Jana ameweza kujitokeza na akaweza kueleza rasmi kwamba yote yaliyoweza kutokezea yako chini ya Nurdin Muhammad Yusuf Haji. Letu kubwa tumekusanyikana hapa kumwambia jambo moja tu. Ndugu yetu makamu wa rais Rigathi Gachagua almaarufu Riggy G, peleka lawama kwa anayestahiki kulaumiwa. Peleka lawama kwa anayestahiki kulaumiwa. Nurdin Haji, he's a wrong person kwenda kulaumiwa. Nurdin Haji hafai kulaumiwa, na tuko na fact na tuko na sababu za kueleza kwa nini Nurdin hafai kulaumiwa. Jambo la kwanza ambalo nitakaloeleza wananchi, ndugu yetu makamu wa rais, kuna wakati masuala ya upande wa pombe haramu ilipokuwa inamaliza vijana upande wa Mount Kenya, swali dogo tutamuuliza makamu wa rais, je, ile information alipewa na Nurdin Haji kwamba vijana wanakufa, ile information alipewa na director wa NIS kwamba vijana vinakufa, ama alitumia akili yake? Obvious alitumia akili yake. Ikiwa alitumia akili yake, je, alipoona kwamba wananchi hawataki hii ni bill, kwa nini pia hakutumia akili yake huyu ndugu yetu Riggy G kuweza kujitokeza rasmi? Maana pale alisema niko tayari kukosa kazi, hichi kiti sikuzaliwa nacho, niko tayari kukosa, lakini vijana wasipewe sumu. Ikiwa aliweza kusema yuko tayari vijana wasipewe sumu, kwa nini hapa vijana walipokuwa wanauliwa hakuweza kujitokeza aweze akasema niko tayari mimi nife, lakini vijana wasiweze kuuliwa. Niko tayari mimi niweze kukosa kazi sikuzaliwa nayo, lakini vijana wasiweze kuuliwa. Hilo ni la kwanza. Kwa hivyo kwenye upande wa lile, kwenye upande wa vijana kupewa pombe haramu aliliona, vijana kukataa bill hakuliona hilo, mpaka pe information na Nurdin, lakini lile hahitaji information kwa Nurdin, lile ameona direct moja kwa moja. Jambo la pili, makampuni tofauti tofauti, public participation. Hili bill, financial bill ilipokuwa imetoka, kulitolewa public participation, ni lazima wananchi waje wajikusanye. Wananchi walipojikusanya kwenye public participation, nataka munielewe kwa makini Wakenya wenzangu, makampuni tofauti tofauti yalikuja pale. Katika makampuni yaliyokuja pale kwenye public participation, rais wa makampuni, mwenyekiti wa makampuni aliweza kuwasema hii bill ikipita, finance bill ikipita, sisi makampuni tutaondoka katika hili taifa la Kenya. Pale ilikuwa ina raise alarm, yanayokuja ni mabaya. Aliposema moja kwa moja sisi tutaondoka, ni kampuni, ni vitu viko wazi, viko kwenye internet. Aliweza kusema moja kwa moja kampuni ya Coca-Cola, kampuni ya Safaricom, hawa wote waliweza kusema ikiwa hili itapita, sisi tutaondoka katika masuala ya hapa katika taifa la Kenya. Sasa tunamuuliza makamu wa rais, hakuona makampuni walivyoweza kusema kwamba sisi tutaondoka katika hili taifa? Akaona hii ni threat, makampuni yakiondoka ajira zitaisha. Hakuliona hili? Tunaweza kuuliza. Na baada ya hapo hakuliona, akasema niko tayari kukosa hichi kiti, sikuzaliwa nacho, lakini siko tayari makampuni yaondoke. Ama hii ilikuwa ambayo ilikuwa wazi, ilikuwa live, ama hii pia ilikuwa inahitaji apewe information na Nurdin, apewe information na director wa NIS. Jambo la tatu, wabunge, kazi ya wabunge, kazi ya wabunge. Wabunge kazi yao ni kwenda kuwakilisha wananchi bungeni, ni kwenda kuwakilisha wananchi bungeni. Wananchi tayari walikuwa wameshakataa hii ni finance bill, wananchi hawaitaki. Kwa vile wananchi hawaitaki, wabunge wakawasaliti, wakasikiliza Kenya Kwanza badala ya kusikiliza wananchi. Sasa swali linajitokeza, je, aliyewachagua nyinyi wabunge 204 mliopiga yes, aliyewachagua nyinyi ni Kenya Kwanza ama ni mwananchi? Ikiwa ni mwananchi aliyeweza kuwachagua, kwa nini Gachagua hakujitokeza kuweza kuambia nyinyi mbona mnawasaliti wananchi? Kwa nini hakuweza kujitokeza? Niko tayari mimi kukosa kiti changu cha umakamu wa rais, lakini siko tayari wananchi wasalitiwe. Hii pia ilikuwa Gachagua yasubiri director wa NIS aje ampe information, na ilikuwa wazi wananchi hawaitaki hili. Jambo la mwisho kumalizia, japo mambo ni mingi. Jana kwa JK Live, Jeff Koinange katika habari za saa 3 ya Citizen aliweza kusema script, maneno ya makamu wa rais na maneno ya rais hayafanani. Kila mtu yazungumza lake. Hii ina maana hakuna communication. Ikiwa hakuna communication, Gachagua yuko na ushahidi gani kwamba Noordin hakumwambia rais kwamba kuna shida iko mbele? Yuko na ushahidi gani? Na ikiwa Noordin you report direct kwa rais, Noordin Haji haripoti kwa Gachagua. So Gachagua yuko na ushahidi kwamba Noordin hakumwambia. Kwa hivyo sisi tunalolisema ni simple tu, tafadhali ndugu yetu makamu wa rais, peleka lawama zinapostahiki kupelekwa. Noordin asiwe scapegoat. Kila mtu aliona, kila mtu aliona ndani ya taifa la Kenya hakuna mtu hata mmoja ambaye aliweza kukubali ndani ya taifa la Kenya hii ni financial bill. Ikiwa watu wote waliikataa, wabunge wakasaliti wananchi, kwa nini lawama asipeleke kwa the right people? Kuna Noordin alitoa amri ya watu watumie live bullet. Tangu lini upande wa NIS, National Intelligence Service, akatoa authorization watu wa nini? Noordin ndo alitoa. Kwa hivyo tunasema tu the right people wapelekewe lawama. Noordin asiwe scapegoat. We have nothing personal na mtu yoyote, lakini tu kitu tunachokitaka the right person apelekewe lawama. Asanteni na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Ali Hassan Tito, mimi ni Mkenya halisi. Leo tumejitokeza hapa kulingana na mazungumzo ya Deputy President ana aliongea. Kwanza ningependa kumwambia Deputy President awache chuki binafsi na awache kueneza ukabila, kwa sababu Noordin Haji kama DG wa NIS, yeye ni answerable to the president, sio answerable to the deputy president. Na hapa kama yeye hana information yoyote, ni breakdown ya communication baina ya deputy president na boss wake Bwana Ruto. Na sisi tunamwambia Bwana Riggy G awache kumbetray Ruto bana. Kwanza yeye hata kuchaguliwa kwa makamu wa rais, it was a fluke bana, hadeserve kuwa hapo. Kwanza yeye mwenyewe hawezi kujifananisha na mtu kama Noordin Haji. Noordin Haji ni mtu ambaye amesoma, yuko na masters ya law, yuko na masters ya intelligence. Kwa hivyo sio favor, Noordin Haji deserves to be there. Na tunasema Noordin Haji is a straight forward person. Na nataka kuwakumbusha Wakenya, wakati wa regime ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakati Bwana Ruto alipokuwa makamu wa rais, aliwahi kutajwa katika ile scandal ya Damarer Dam, lakini Noordin Haji wakati ule Kimwarer Dam, wakati ule Noordin Haji alipokuwa DPP akatoka public akaeleza Wakenya kama Bwana Ruto hahusiki. Mbona wakati huo Rais Kenyatta alipokuwa katika mamlaka hakuweza kumfuta wala hakuweza kumwambia kitu, kwa sababu amezungumza ukweli, akashikwa na haya, ikabidi hiyo story nyamaziwe. Yeye Gachagua ni mkosefu wa fadhila. Huyu Noordin Haji ndio aliomuondolea kesi yake ile aliyobandikwa wakati wa Uhuru Kenyatta. Leo yeye amekuwa amemkashifu Noordin, na yeye tunasema Gachagua awache ukabila, kwa sababu wale watu wanaowatetea waliofutwa kazi ni kwa sababu ni watu ambao wanatoka katika Mount Kenya. Na tunamwambia makamu wa rais, hii Kenya si ya Central peke yake, ni ya Wakenya milioni 50 na kila mmoja yuko na right. Kwani yeye tunauliza swali, ni makamu wa rais wa Central peke yake, sio makamu wa rais wa Kenya? Kwa nini mara kwa mara anakuwa anatetea masala ya Central Province peke yake? Leo masikitiko makubwa, tunamwambia ajitokeze Bwana Gachagua, aseme yeye ni yes ama ni no, atangaze msimamo, awache kuhanya na kiherehere chake.
Na amtaki radhi, amtaki radhi Nurdin.
Yeye amekosa heshima, amemkosea heshima Bwana Noordin Haji, na sisi kama Wakenya na sisi kama Waislamu tunasema tunapinga hayo mambo aliyofanyia ndugu yetu Noordin Haji, na tunamwambia amuombe msamaha.
Naam, na ataki radhi, lawama zipeleke zinapostahiki.
Lawama hastahili kupewa Noordin Haji.
Lawama, naam,
Na je, yeye yuko na uhakika kama Rais Ruto hakupewa hiyo information na Noordin Haji? Noordin Haji ni mtu ambaye yuko na uwezo na hakupewa hiyo kazi kwa kupendelewa.
lawama, naam.
Ni mtu ambaye yuko na ujuzi na hiyo kazi, na ndio maana Uhuru Kenyatta alimchagua akawa ni DPP, na sasa Bwana Ruto amemchagua kama Director General wa NIS. Sisi tunasema tuko na imani na Noordin Haji, ni mtu ambaye amesacrifice kwa hii nchi, mtu ambaye amerisk life yake. Na kama mnakumbuka wa Kenya, Noordin Haji alitolewa kosha kuuawa wakati wa mashambulio ya Westgate. Yeye alikuwa ni miongoni aliokuwa hapo ndani, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akaweza kumnusuru na kumhifadhi. Na sisi kama Waislamu Na sisi kama Wakenya tunasema Mungu amlinde Noordin Haji na amuhifadhi, na tunamwambia mahasidi wote wanaomwandama kwa shari, shari ziwarudie wenyewe. Na tunakwambia Bwana Gachagua, wacha kumbetray boss wako. Wewe jana Rais Ruto alikuwa State House akiaddress the nation, wewe wa supposed kuwa beside him kama boss wako. Wewe unaacha Ruto mwanzo ana address the press, kisha wewe umekuja Mombasa kuzungumza masala ya security issue public, which ambao ni makosa. Wewe uko na personal issue na Noordin, na tunakwambia uache.
Noordin is not a scapegoat. Noordin is not a scapegoat.
Noordin is not a scapegoat.
Noordin is not a scapegoat.
Noordin is not a scapegoat.
Noordin is not a scapegoat.
Gachagua must go. Gachagua must go. Gachagua must go. Ujumbe wetu wa mwisho tunakwambia Bwana Ruto, umfute kazi Gachagua kwa sababu huyo ni msaliti na anakubetray. Na tunakuomba Bwana Noordin Haji, kulingana na hali ya nchi inavyokwenda, toa ripoti yako, Wakenya wajue wahusika wa hili fujo na haya maandamano. Na tunawaambia vijana wa Gen Z, sisi tunaunga mkono, mnatetea haki zenu ni sawa kabisa, lakini tunawaomba kwa unyenyekevu muache fujo, mudumishe amani katika nchi yetu, maana Kenya ni yetu sote.
Ni kijana.
Na tungeomba nyinyi vijana mutoe representative wenu, wende wakamuone rais, wakae chini, mupeleke MOU, mufanye makubaliano, kwa sababu nchi ikiwa itachomeka tutakosa amani na itakuwa ni nchi yetu yote imechomeka. Sisi tunasema tunataka amani, amani, amani. Gachagua must go. Gachagua must go. Gachagua must go.
Ruto must go.
Yeah.